Zero kilomita Juma.
Zero plus kilomita. Sio zero kilomita, unakosea. Zero plus kilomita.
Sema Rolls Royce inakuja lini?
Nipe kama wiki tatu. Ndani ya wiki tatu mwezi chuma kinakuja. Hatuongei, tunafanya kwa vitendo. Yaani bado tunawaambia wale wanaongea ndio watazidi kuumia vichwa, kwa sababu mzigo ndio kwanza upo njiani unafika. Watulie. Waandae tu dawa za maumivu.
Na private jet iko pale pale.
Hiyo mambo ya jeti sasa sijafahamu. Mimi nazungumzia magari. Swala la jeti kama litakuja alhamdulillah. Ndio maana sasa kuongelea kitu ambacho sikijui. Ila gari mnayoitaka inakuja 100%.
Juma, wanasema kwamba lile gari ambalo anamiliki bosi ni gari ya kawaida sana. Wewe unawaambiaje wa Mbeya?
Aliyesema kawaida nani?
Mange Kimambi ambaye unamuita hiyo.
Yeye ana usafiri gani anaendelesha huko alipokuwa? Yeye Uber.
Wanasema lile gari ni Uber.
Mavya jipake. Uber, rais mstaafu wa nchi ile ambaye anaishi yeye kama mkimbizi ndio alikuwa anatembelea. Tuache unafiki. Yeye anajulikana ni mtu wa kubeza tu, akubaliki matokeo. Umeelewa vizuri? Sasa hivi anatakiwa akubali matokeo kwamba mtu kafanya kitu kizuri inabidi afanye matokeo, aseme sawa mdogo wangu umefanya kitu kizuri. Sio kubeza Uber, sio nini. Sio watu tumetembea nchi tofauti. Mauba tunayajua, mabajaji tunayajua. Kwa hiyo asifanye watu malimbukeni, atawapata hao wageni wa Instagram. Sisi hatuwezi kutupata sababu kila siku tunatoka nje ya nchi. Uber gani ile wewe? Ache roba. Yeye mwenyewe anatembea usafiri gani? Yeye anapolala mnapajua wenyewe.
Tunafahamu.
Sasa kumbe.
Kwani maisha yake kule yako vipi?
Sio wakimbizi. Wakimbizi wanakaa wapi? Mpaka apate danga ndio alimweke ndani leo. Akichunda anashinda kwenye makaunta mabaa. Anadanga. Hivyo kwa kawaida kwa acha yani yeye anavyomuongelea sasa ajui. Yeye anavyomuongelea Diamond ndio anampa nguvu ya kufanya kitu kilicho kizuri. Yaani sisi tunamuomba aendelee kumuongelea.
Anasema kwamba mpaka ashushe G-Wagon ndo ataamini kwamba kweli Diamond tajiri.
Babake ashatembelea G-Wagon. Anaijua. Yeye mwenyewe ashai kuipanda hata kwa dharura au anayaona kwenye TV. Maana msitishike na watu wapo sijui Marekani sijui wapi. Jamani wengine wa maisha magumu, wana maisha magumu, angeanza kwanza kubadilisha wigi yake afu ndo aje kuongelea magari. Wigi ile ina miaka sijui 6 au 7 tu zake mpaka wanakuwa wale. Hajabadilisha.
Kwa mali yake ana mawigi mengi ila anapenda
Ana wigi nyingi, wapi wigi moja lile lile? Lini kabadilisha wigi? Unamuona? Nywele zake zenyewe zimeanzia utosini huko.
Na pia tumeona leo Diamond katoa nyimbo na juzi alitoa Alikiba, so kuna competition yoyote sasa hivi ambayo inafanyika?
Unajua, sijui niwaambie kitu kimoja. Huu mziki kama ni ushindani wa mziki ndio unatakiwa sasa hivi. Kila.